From five groups in Voi sub-county have been allowed to graze in ranches after going through intensive training in business management and financial literacy. The women, through the Kenya Wildlife Conservancies Association and Taita Taveta Wildlife Conservancies Association, received gala goats, a bricks machine and a spinning mill to boost their enterprise, as Hezron Kimari reports from Kasigau Ranch in Voi.
Well, the number of women benefiting directly from conservation here in Taita Taveta County has increased. This is after 150 women from 5 groups in Kasigau were allowed to graze their gala goats at the Kasigau Ranch through the support of Taita Taveta Wildlife Conservancy Association and Kenya Wildlife Conservancy Association. And this is all about to balance the gender inclusivity in the conservation. And now we'll get opportunity to hear some of their sentiments.
Awali kidogo kulikuwa na kina mama wakifanya Women of Conservancy hapa katika eneo la Kasigau, lakini changamoto ambalo walipata katika zile biashara walikuwa nazo ilikuwa hawakukuwa na ile skill ya management. So wiki hii mzima tumeweza kuwa na training ya management ya biashara na pia financial literacy, na hii ndio njia moja ambayo itasaidia kina mama katika hizi enterprises ambazo tumewasaidia kuset up kuweza kuhakikisha zinawanufaisha zaidi.
Conservancy ziko, lakini manufaa ambayo yana trickle kwa jamii ni kidogo, na tukimap out ambao vipi jamii inaweza kunufaika, mwanzo ni kuwa katika uongozi wa conservancy, kuwa katika mambo ya management ya conservancy, lakini uweze kubenefit directly kwa mambo ya conservancy. Na ile sasa direct beneficiary ndio imekuwa kizungumkuti kwa muda mrefu. Kwa sasa tukiweza kuleta kama tuseme sahihi wa mama wameamua wanataka kuweka mbuzi kwa conservancy, basi hiyo ni direct benefit kwa community, kwa sababu mama akiweza kunufaishwa kwa mambo ya resources, kwa mambo ya kupata fedha, basi jamii pia inapata, ina trickle down kwa jamii.
Kwa miaka miwili tukiweza kuchampion mambo ya gender inclusion katika sehemu ya Kasigau location hapa Taita Taveta County, na katika harakati ya kuangalia ni jinsi gani kina wamama wanaweza faidika pale Kenya Meat Commission, hawa mama wanaweza shiriki katika hiyo biashara, lakini tumeona very recently kwamba kumekuwa na interest ya kuexport mifugo katika nchi especially zile za Waarabuni, na wamama hawa watakuwa nadhani mstari wa mbele kuweza kuongezea idadi ya mifugo yao, wakiboresha ufugaji wao na kuweza kuwa mmojawapo wale wanafaidika kupitia hii biashara ya kuexport mifugo.
Hiyo mashini ikiingia itatuokolea wakati, tutakuwa tunatengeneza chuka kwa haraka na maleri kwa haraka, na pia mapaja yetu hayatakuwa yakiwa na uchungu, maana tunatengeneza mapaja yetu yanakuwa rafu. So kwa upande mwingine ilikuwa ni shida kwa wanaume wetu, wakigusa mapaja yanakuwa rafu, hayako smooth. By now hiyo mashini ikiingia itakuwa imetuokoa, mapaja yetu yataendelea kuwa smooth na pia imerahisisha kazi, maana tulikuwa ni wamama wenye hatujajua kujikimu kimaisha, but kupitia kwa hiyo table banking ambayo tulikuwa tuna save minimum 100 maximum 1000. So ikatuwezesha na tukawa pia na dharura, pesa kuweka ya dharura ambayo ni 20 bob kwa kila mkao, tunakutana mara mbili kwa mwezi, na hizo pesa za dharura zilitusaidia wakati mtu amepatwa na shida, tunazitoa zinamsaidia.
Tumewashika vikundi 5, tumeweza kuwapatia mbuzi wale wa Galagoat, na matarajio ya hawa wamama ni kuweza kuwa breeders katika hii eneo la Kasigau na Taita Taveta kwa kijumla. So kama TTWCA na Kasigau Wildlife Conservancy tutazidi kuwashika mkono na kuhakikisha haya malengo yametimia.
And these are some of the efforts championed by conservation organizations here in Taita Taveta County. This is towards increasing the number of women in conservation. Reporting for KTN News from Kasigau, I'm Hezron Kimari.
All right, and that story by Hezron Kimari takes us on a very short commercial break here on KTN News Desk. Don't go too far.